Yesu asifiwe baba. Kipekee tunapenda kumshukuru Mungu, ametuvusha mwaka salama 2023 na tumeingia mwaka 2024, na kila siku ya Jumapili ulikuwa unatushika mikono kichwani na unatutamkia neno, tutakuwa vichwa bali hatutakuwa mikia. Tunapenda kumshukuru Mungu, ametusaidia katika masomo yetu, tunaona mabadiliko.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anita. Pekee napenda kumshukuru Mungu sana. 2023 nilivyokuwa darasa la tano nilikuwa nipo chini kimasomo. Hadi walimu walikuwa wananiambia mimi sina akili. Nilivyoingia tangu nilipotamkia neno natushika kila Jumapili natushika kichwa natutamkia tutakuwa vichwa sio mkia darasani. Tutakuwa kwanza na sio wa mwisho. Katika masomo yangu nashindwa hata kusema. Yaani hadi walimu wanashangaa. Wanasema
Wale wale waliosema kwamba una akili wanashangaa.
Wanasema sina akili, nitafeli, sitofaulu. Wanashangaa kwamba napata masomo yote, kila masomo yanayoelekea napata, kila masomo yanayoelekea napata, hadi mama anashangaa.
Wow.
Pekee napenda kumshukuru Mungu sana.
Amina, asante binti yangu. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Getruda. Kipekee napenda kumshukuru Mungu mbele ya kanisa.
Ndio.
Nimeona mabadiliko makubwa sana katika masomo yangu. Yaani nilikuwa yani hata
Mungu amefanya mengi kwa watoto na wamekuwa kichwa sio mkia. Kwa mfano huyu ndo alikuwa haelewi kabisa. Sasa hivi vipi? Unaendeleaje mwanangu? Huyu alikuwa haelewi. Kwanza kalikuwa cheki sasa hivi kanavong'aa kwanza, kasafi kana. Mtoto mwenye akili utamuona tu. Nywele zenu zinakuwa za ajabu ajabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Akipewa gauni, akivaa gauni sasa hivi ndani ya masaa kashalichafua. Unajua kabisa huyu zero brain. Karibu binti yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pekee naitwa Margaret. Sikuwa sielewi darasani, kila siku nilikuwa naambiwa na sina akili. Kila siku nilikuwa nafanya mitihani toka wa 8.
Sasa hivi pokea uzima katika jina la Yesu. Amen. Haya, ongea sasa. Ongea binti yangu, usilie. Simama sasa. Simama. Simama, nisikize mimi basi. Simama. Haya, ongea. Sasa umekuwa ngapi?
Toka 453.
Ulikuwa kwa 400.
Ndio.
Kwa sasa hivi kidogo afadhali.
Ndio, sasa hivi nafanya vizuri darasani.
Unafanya vizuri darasani.
Ndio, mpaka leo wanaweza kunishangaa.
Walimu wanakushangaa.
Ndio.
Wow. Basi sasa usilie. Haya, usilie. Mkumbatie sasa. Mkumbatie mwenzi. Haya. Mwambie pole, na wewe mwambie pole.
Pole.
Wewe hapo mwambie huyu pole.
Pole.
Na wewe una ya kwako pia. Hebu tueleze na wewe ilikuwaje? Ehe. Wewe ulikuwa ngapi? Darasani ulikuwa unakuwa ngapi?
Wa mwisho.
Ulikuwa unakuwa wa mwisho darasani. Sasa hivi baada ya kuombewa
Nilikuwa mtu wa 7.
umekuwa mtu wa saba. Piga Yesu makofi ya shangwe Bwana. Piga Yesu makofi. Kila mtu ana miujiza yake. Wa mwisho hadi mtu wa saba, si Mungu huyo. Njoo kwa huyu dada. Ehe, mwimbaji wa kimataifa. Wewe
Mimi nimekuwa mtu wa 80 kati ya wanafunzi 606.
umekuwa 606, umekuwa mtu wa 80.
Eh.
Umejitahidi we, umejitahidi. Songa mbele, sawa? Mwaka huu uwe wa kwanza kwa jina la Yesu. Hebu angalia watoto hawa wana confidence ya kuongea mbele za watu namna hii.
Siwezi kuelezea.
Lakini ukipewa wewe hapo unatetemeka hapo. Unaanza kuelezea mambo ambayo hata hayapo. Sasa bwana prophet, nikatoka nikaenda nikarudi, nikajikuta naingia tu toilet kuoga. Lakini angalia watoto wanaongea vizuri kabisa. Kwa nini? Wamekuzwa kwenye madhabahu hii. Wanaombewa kila siku kwenye madhabahu. Wanamtumikia Mungu kwenye madhabahu. Wanasema Mungu awape hekima ya tofauti na watoto wengine. Sasa wewe unakuja kanisani, watoto wako unawacha nyumbani. Ukiambiwa kwa nini watoto wako kanisani, unasema wajeuri hawataki. Mtoto anakushinda. Tengenezee mtoto njia njema. Wewe unakuja kanisani, watoto unawacha nyumbani. Hataki kuja kanisani, analia, analia. Chapa fimbo.
Mfunge kamba na miguu na mikono, mbebe njoo naye hapo. Kija naye wiki 2 tu anazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia watoto kama hao sasa wanaweza kujieleza mbele za watu hivi. Unafikiri kesho akipewa interview akiwa amekuwa mkubwa afu anapewa interview ya kuanza kujieleza mbele za watu ataogopa huyu? Haogopi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe angalia kipindi kile cha mzee Magu, kiongozi mmoja akawa anaapishwa mbele ya viongozi wenzie. Hata jina lake alishindwa kutamka.